Tuko na viongozi wa bodi ya Voice of Eagle, tuko naye hapa leo. Kulikuwa kuna exhibition kubwa sana, lakini licha ya exhibition tumeweza kuona mastaa na watu mbalimbali wa kuhudhuria hapa. Labda unaweza kutupa experience kidogo.
Okay. Leo tuko hapa kituoni kwetu, kituo cha mafunzo cha Voice of Eagle Tanzania, kwa lengo moja tu. Tumekuwa tukifanya uwezeshaji wa vijana kwa ubunifu wao walionao, na tumeanzisha kampeni ya jukwaa la kuonyesha ubunifu tofauti tofauti. Ndio unaweza kuona kuna watu ambao wanafanya sanaa wako hapa, watu ambao wanafanya ushonaji wako hapa, watu wanaofanya industry ya mapishi wako hapa. Lengo ni moja tu, kuonyesha kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tumeandaa jukwaa linaitwa Ubunifu Wangu kwa lengo la kuonyesha ubunifu. Ubunifu ni maisha. Unajua hata zamani jinsi habari zilivyokuwa zinaenda ilikuwa ni tofauti na ambavyo sasa hivi zinaenda. Hata sisi kwenye industry yetu huku lazima taarifa ziwe tofauti tofauti. Kufanya kazi kwetu lazima kuwe tofauti tofauti. Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu ni kwamba tumetumia hili jukwaa kuonyesha ubunifu tofauti tofauti. Zaidi kabisa ambacho tumekifanya ni mavazi, ubunifu wa mavazi. Na nadhani watu wameona jinsi ambavyo vijana wamefanya kazi. Tumewachukua wakiwa mtaani, hawawezi kufanya chochote, tumewapa mafunzo ya ushonaji na sasa hivi wanaweza wakashona nguo nzuri zaidi.
Okay, mara mwisho tulizungumza hapa, kulikuwa kuna ziara kubwa sana nchini Kenya, Nairobi pale.
Yes.
Labda unaweza kutupa kidogo mmejipanga vipi katika kupeleka vijana kwa ajili ya kwenda kubadilishana idea na wanafunzi wa kule.
Yes, tunachokifanya sio Nairobi peke yake. Tumetengeneza mpango ambao utaenda nchi tofauti tofauti, kwamba vijana wetu ambao tunafundisha hapa wapate nafasi ya kwenda kujifunza kwenye nchi ambazo tutaomba ushirika nao, zikikubali tunafanya. Lakini kwa awamu ya kwanza tumeomba Nairobi ambayo ndo wamekubali, na tutakuwa wanasafiri, nadhani ilikuwa waondoke tarehe 4 lakini wataondoka tarehe 11 na watakaa kule kwa siku 7, na wataenda kule kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo na kuongezewa ujuzi kwa kile ambacho wamejifunza. Tuna makundi tofauti tofauti hapa. Mfano tuna makundi ya graphics ambao wanajihusisha na mambo ya digital marketing pamoja na content creating. Hawa watu wa graphics, printing, designing ndio kundi la kwanza tunalolipeleka Nairobi. Kundi la pili ambalo tutalitoa na litaenda nchi nyingine ambayo tutatangaza baadaye litakuwa ni kundi la hawa watu wanaoshona. Lengo ni nini? Lengo ni kuwapa exposure, waende kuchukua skills tofauti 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 na skills tulizonazo. Kwa hiyo akichukua skills za nje ya nchi alafu akaja akachanganya na za hapa Tanzania, huyu anakuwa ni mtu tofauti na ambaye amejifunzia hapa hapa Tanzania.
So, wito wako wa mwisho?
Wito wangu kwa jamii pamoja na vijana pamoja na serikali. Serikali tengeneze mazingira, iendelee kuboresha mazingira yale ambayo yanawapa vikwazo vijana kujiajiri, viendelee kuondolewa. Lakini vijana tusiishie kulalamika. Tusiishie kulalamika serikali haina ajira, haina ajira. Swala la ajira sio tu la taifa letu, ni limeshakuwa swala kubwa la mtambuka kwa maana ya dunia nzima, yote inalia na ajira. Lakini kinachotusaidia ni nini? Ni mazingira rafiki yatakayotengenezwa na serikali ambayo yatamrahisisha huyu mtu anayejiajiri aweze kufanya biashara yake kwa uhuru, aweze kufanya biashara yake bila kusumbuliwa na mamlaka husika za serikali ambazo yawezekana zimetengeneza mfumo ambao sio rasmi wa kuharibu yale maono ya biashara. Tumetoka kuona changamoto iliyokuwa Kariakoo, wale vijana wote walioko pale, wote wale ni vijana. Kwa tukitengeneza mazingira rafiki ambayo ni wezeshi, mimi naamini hata hizi lawama na malalamiko ya aina yoyote kutoka kwa vijana kuhusu serikali yao itakuwa hayapo kabisa.
Wewe kama msimamizi mkuu kabisa wa vijana ambao wanapata mafunzo hapa, kitu gani kikubwa hasa ambacho unajivunia kutoka kwao mpaka kufikia leo kwenye maonyesho?
Cha kwanza ni utayari. Ukitaka kujua changamoto kubwa ya kuwalea vijana, serikali huwa inaandaa mipango ya kuwawezesha. Kabla hata hawajaanza hii mipango ya BBT, ilishaandaa mipango mingine sana ya kuwawezesha. Lakini hawezi kawaita wakaja 100 siku ya kwanza. Siku ya pili wakapungua. Mpaka siku ya mwisho unaweza kujikuta wamebaki 20. Kwa hiyo wanakosa ule utayari wa kukubali kujifunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo yote kwa yote ambayo nasema, nachojivunia kwa vijana wangu Ni utayari wa kujifunza na kukwamata kile ambacho sisi tunampatia kwa ajili ya kujifunza. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Miaka miwili sasa tunaenda kuitimiza ya kwake. Tumeona mabadiliko makubwa sana hasa kwenye sekta ya kujiajiri. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba inapotokea changamoto yoyote katika sekta ya kujiajiri, wasaidizi wake wamekuwa ni haraka sana kwenda kuzitatua. Kwa mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana na tuendelee kumsaidia pale ambapo kuna nafasi ya kumsaidia kutengeneza ajira. Sisi wadau wa maendeleo tuendelee kufanya hivyo. Yes.
Uko na vijana ambao nimeona hapa, labda kuna watu ambao wana inspire hususan wasanii ambao pia wanafanya masuala ya fashion, masuala ya urembo kama hivi. Labda ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wanakuwa wanavutiwa, ni wasanii gani ambao wanawavutia sana, wanawafuatilia sana na wanawa inspire kwenye kile ambacho wanakifanya?
Binafsi sisi hatujajiengage sana kwenye muziki, lakini tumejiengage sana kwenye fashion. Na kwenye fashion wengi atakwambia kuna Asanali, nataka kuwa kama Asanali. Lakini tumepata vijana sasa hivi wanakuja wanakwambia wanataka kuwa na brand kubwa kama ya Mobeto, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo hao ni vijana na wanashinda kwenye mitandao, wanaona, wanatafuta watu wanaofanya vitu kama hivyo. Kwa kila mtu anakuwa na interest yake kwenye eneo hilo la nani anamvutia na nani hamvutii. Yeah.
Kwa kumalizia, support kutoka kwa wadau tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya fashion ikoje?
Mimi namshukuru Mungu kwamba nimekuwa na watu ambao wamekuwa wakinisupport. Nimekuwa nikifuata benki zinanisupport kwa sababu tunawasaidia vijana ambao kesho ni taifa la Tanzania. Nawafuata NSSF wananisaidia. Lengo wanachotaka kile ambacho tunakifanya basi kipate mwendelezo mzuri. Kwa hiyo wadau wamekuwa na mimi kwa karibu sana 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 sana. Ndio maana unaweza ukashangaa hapa kushoto kuna benki, kulia kuna mfuko wa jamii. Lengo ni nini? Lengo ni kutusupport sisi kuhakikisha haya maono ambayo yameanzishwa na Meshack hayafii kwenye mikono ya Meshack.